Ameendelea kuipanga mipango ya ujenzi wa miradi mipya katika siku zake 100. Miradi ambayo imetekelezwa na yeye katika kipindi hiki ni kuweka na kuanzilisha ujenzi, kuweka jiwe la msingi na kuanzisha ujenzi wa reli ya kimataifa kipande kutoka Mwanza mpaka Isaka, ambacho pia alienda kuweka jiwe la msingi, ikiwa ni mradi mpya ambao unawekwa ndani ya siku 100 za uongozi wake. Lakini pia ujenzi wa meli mpya 4 na ukarabati wa meli kongwe 1, na meli hizi zimewekwa katika maeneo yote. Ziwa Victoria tuna meli moja yenye uwezo wa kubeba tani 3,000. Meli hii itakuwa inatoa huduma kati ya Tanzania na nchi ya Uganda na nchi ya Kenya kwa kupakia mizigo kupitia kwa kutuunganisha na reli. Kwa hiyo itakuwa inabeba mabehewa na kupeleka mizigo kwenye nchi hizo mbili. Hiyo ni meli mpya ambayo Mheshimiwa Rais ameshuhudia pia kutia mkataba, kufunga mkataba kwa ajili ya kuanza ujenzi. Lakini pia tuna meli nyingine ya MV Umoja ambayo zamani ilikuwa inaenda Uganda, nayo pia inakarabatiwa ili iweze kufanya kazi zake. Hizi ziko Ziwa Victoria. Kule Ziwa Tanganyika tuna karabati MV Liemba ambayo kwa muda mrefu imekuwa haifanyi kazi. Lakini pia tunajenga meli yenye uzito, yenye uwezo wa kubeba tani 2800 ya kubeba mizigo kuhudumia nchi za Rwanda, Burundi pamoja na Kongo. Katika kipindi hiki cha siku 100, Wizara ya Uwekezaji iliyoko chini ya Ofisi ya Waziri Mkuu tayari imeshasajili miradi 93 yenye thamani ya shilingi dola za yenye thamani ya dola za Marekani bilioni 1.6 ambayo pia inategemewa kutoa ajira ya vijana 24,600. Kwa hiyo miradi hii itaendelea, na hii inatoa alama sasa kwa wawekezaji wa nje kwamba urasimu sasa tumeendelea kuupunguza kwa kiasi kikubwa kwenye maeneo yetu ya usajili wa makampuni pindi mwekezaji anapokusudia kuja kuwekeza hapa nchini. Amefanya jitihada kubwa sana kuondoa tozo mbalimbali ambazo zimekuwa zikiwakwaza wafanyabiashara hapa nchini, na kwa mujibu wa taarifa ya jana, tozo zaidi ya 232 zimeondolewa ili kuwezesha wafanyabiashara kufanya biashara yao hapa nchini. Na haya yote ni katika kuongeza mzunguko wa fedha kwa Watanzania ambao wanashiriki katika shughuli mbalimbali za kujiboreshea uchumi wao. Mheshimiwa Rais katika kufanya kazi zake ameendelea kuimarisha diplomasia hapa nchini ya ndani na nje. Naweza kuwa nazungumzia eneo ambalo wakati wa kongamano wasisha kongamano tulizungumza, lakini mimi nadokeza tu kwamba Mheshimiwa Rais katika siku 100 amefanya ziara pia nchi za nje kwa lengo la kuimarisha urafiki wetu kati yetu na mataifa jirani. Ametembelea nchini Kenya, lakini pia Mheshimiwa Rais ametembelea nchini Uganda. Yote hiyo ni katika kuimarisha mahusiano yetu tulionayo. Ameenda pia nchini Msumbiji kuhudhuria mkutano wa SADC, nako pia amekutana na marais wenzake wa nchi hizi. Kwa hiyo katika siku hizi 100 ameweza kutembelea kwenye maeneo haya, lakini amepokea pia ujumbe kutoka nchi mbalimbali ikiwa ni alama ya mshikamano tulionao. Amepokea ujumbe kutoka nchini Rwanda, amepokea ujumbe kutoka nchini Burundi, lakini amepokea ujumbe kutoka ngazi za kimataifa ambazo pia zinaimarisha mahusiano yetu. Hizo zote ni kazi ambazo amezifanya katika siku zote 100. Tunapoendelea kuzungumzia kazi nzuri, kazi ambazo amezifanya katika Mheshimiwa Rais katika kipindi cha siku 100 ni pamoja na ujenzi wa shule ya sekondari za wasichana katika kila halmashauri nchini. Kazi hii inaendelea. Lakini Mheshimiwa Rais pia ametambua kilio cha waheshimiwa wabunge cha kuharibika kwa barabara zilizoko ndani ya majimbo yao kufuatia mvua kubwa zilizonyesha msimu uliopita, na Mheshimiwa Rais ameweza kutoa shilingi milioni 500 kila jimbo kwenye halmashauri hizi kwenda kukarabati barabara ili huduma za usafiri ziweze kuendelea kutoka vijijini kwenda hata makao makuu ya wilaya.